Thank you for joining us for another powerful message from Prevailing Word Church. At Prevailing Word Church, our mission is to lead people to Christ, nurture them in a deeper relationship with God, create a caring and supportive community, mentor them for growth, and empower them to go out and fulfill God's purpose. We believe this message will inspire you, strengthen your faith, and help you discover your true purpose as you continue to advance in life. Now, let's go into the message.
Tukihubiri
Ezekiel chapter 16.
Ezekieli 16.
Again, the word of the Lord came to me, saying, Son of man, cause Jerusalem to know abominations, and say, Thus says the Lord God to Jerusalem, your birth and your nativity are from the land of Canaan. Your father was an Amorite and your mother a Hittite. As for your nativity, on the day you were born, your navel cord was not cut, nor were you washed in water to cleanse you. You were not wrapped with salt, nor wrapped in swaddling clothes. Nor I pitied you to do any of these things for you, to have compassion on you. But you are thrown out in the open field when you yourselves were loathed on the day you are born. And when I passed by you and saw you struggling in your own blood, I say to you, a blood live. Yes, I say to you, in your blood live. I made you thrive like a plant in the field, and you grew, matured, and became very beautiful. Your breasts were formed, your hair grew, but you are naked and bare. When I passed by you again and looked upon you, indeed, your time was a time of love. So I spread my wing over you and covered your nakedness. Yes, I swore an oath to you and entered into a covenant with you, and you became mine, says the Lord God. Then I washed you in water. Yes, I thoroughly washed you of your blood and anointed you with oil. I clothed you in embroidered cloth and gave you saddles of badger skin. I clothed you with fine linen and covered you with silk. I adorned you with ornaments, put bracelets on your wrist and chain on your neck, and I put jewel on your nose, earrings in your ears, and a beautiful crown on your head. Thus you are adorned with gold and silver, and your clothing was fine linen, silk, and embroidered cloth. You ate parsley of fine flour, honey, and oil. You are exceedingly beautiful and succeeded in loyalty. Your fame went out among the nations because of your beauty, for it was perfect through my splendor which I had bestowed on you, says the Lord God. But you trusted in your own beauty, played the harlot because of your fame, and poured out your harlotry on everyone passing by who would have it. You took some of your garments and adorned multicolored high places for yourselves and played the harlot on them. Such things should not happen nor be. You have also taken your beautiful jewelry and my gold and my silver, which I have given you, and made for yourselves male images and played the harlot with them. You took your embroidered garments and covered them, and you set my oil and my incense before them. Also my food, which I gave you, the parsley of fine flour, oil and honey, which I fed you. You set it before them as sweet incense. And so it was, says the Lord God. Moreover, you took your sons and your daughters, whom you bore to me, and these you sacrificed to them to be defiled. Were your acts of harlotry a small matter? Somebody say no. Hai, utaongea. Somebody say no. It was not a small matter, isn't it? If you did them.
Kama uliyafanya.
The message today is remember.
Ujumbe siku ya leo ni kukumbuka.
Remember where God has brought you from.
Kumbuka pahali ambapo Bwana amekutoa.
Remember what God has done in your life.
Kumbuka yale Bwana ameyatenda maishani mwako.
There is one thing in the Bible that God keeps on telling his people.
Kuna kitu kimoja ambacho Mungu anakaa kila wakati akisema kwa Biblia kwa watu wake.
And that is the thing, remember.
Na hicho ni kitu kumbuka.
God does not want his people to forget.
Mungu hataki watu wake wasahau.
The Bible says, lest when you have eaten and are satisfied,
Biblia inasema, ila wakati umekula na umeshiba,
you will forget the Lord your God.
ukamsahau Bwana Mungu wako,
For it is him who giveth you power to acquire wealth.
manake ndiye anakupea uweza wa kufanikiwa.
The greatest danger in the world today,
Hatari kubwa sana ulimwenguni siku ya leo, ama katika kanisa, sio shetani,
or in the church, it is not the devil. Because the devil is under your feet.
kwa sababu shetani yu chini ya miguu yako.
The greatest danger is we forget.
Hatari iliyo kubwa sana ni kwamba huwa tunasahau,
It is forgetting what God has done for you.
ni kuyasahau yale Bwana amekutendea.
God is telling the children of Israel that the day you are born, you are born there, nobody cared for you.
Mungu anawaambia wana wa Israeli ya kwamba siku mliozaliwa, mlizaliwa pale, hakuna mtu ambaye alishughulika nanyi.
He is saying that Israel, remember your abominations.
Anasema nyinyi Israeli, kumbukeni maovu yenu.
Thus says the Lord to Jerusalem,
Asema Bwana Mungu kwa Yerusalemu,
your birth and your nativity,
asili yako na kuzaliwa kwako
it was of the land of Canaan.
kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Your father was an Amorite
Mwamori alikuwa baba yako
and your mother was an Hittite.
na mama yako alikuwa Muhiti.
Remember Jesus talked to his disciples, to the people one time who came to him.
Kumbuka Yesu akanenea watu ambao walikuja kwake siku moja,
And he said to them that you belong to your father, the devil.
akawaambia nyinyi ni wa baba yenu shetani.
So there is a time when we belong to the devil.
Kwa hivyo kuna wakati tulikuwa sisi ni wa shetani.
Though the devil did not create us,
Hata kama shetani hakutuumba, shetani alikuwa ndiye mrithi wetu,
the devil owned us because we are sold to him by Adam.
kwa sababu tuliuzwa kwake na Adamu.
So we belong to the devil.
Kwa hivyo sisi tukawa wa shetani.
But thank God for Jesus.
Lakini shukuru Mungu kwa Yesu,
He bought us by his blood.
akatununua kwa damu yake.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And that is what the scriptures are talking about.
Na ndiyo hii maandiko inanena kuhusu.
So the greatest danger is not the devil.
Kwa hivyo hatari kuu sana sio shetani,
The greatest danger is forgetting
hatari kubwa sana ni kusahau
what God has done for us.
kile Bwana ambacho ametutendea.
Amen.
Amina.
And I have a few things that I want to remind you today.
Na kuna mambo kadhaa ambayo nataka niwakumbusheni siku ya leo kwa wakati mfupi ambao niko nao,
In the short time that we have, before we gave you mokimo, tea, and uji,
kabla tujawapatia uji mukimona hata chai,
a concoction of mokimo,
kiunganisho cha mukimo, chai na uji.
tea, and porridge. Why are we doing this?
Je, kwa nini tunafanya vile?
Tell your neighbor to remind us.
To remind us.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Number one, remember your origin.
Ya kwanza, kumbuka chanzo chako.
Now, verses 3 to 5, he says that, and said thus to the children of Israel,
3 hadi 5 akasema, na watumeni kwa wana Israeli,
your birth and your nativity,
uasili wenu na hata kutoka kwenu, mmetoka nchi ya Kanaani.
they are from the land of Canaan. Your father was an Amorite, your mother was a Hittite.
Baba yako alikuwa Mwamori na mama yako Muhiti.
As for your nativity,
Na katika habari za kuzaliwa kwako, uko pahali ambapo ulitoka.
your origin, nativity talks about your origin,
Hiyo inaongea kuhusu pahali ambapo ulitoka, pahali ambapo umetoka.
where you come from, from the word native,
Kutoka kwa hiyo neno native.
citizenship.
Uasili wako.
He says that your nativity,
Anasema uasili wako,
on the day you are born,
ile siku ambayo ulizaliwa,
your navel cord was not cut.
kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji.
You are not washed with water. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So your father was an Amorite.
Kwa hivyo baba yako alikuwa Mwamori, mama yako alikuwa mtenda dhambi.
Your mother was a sinner. God is reminding them, you did not start saved.
Mungu anawakumbusha, nyinyi hamkuanza mkiwa mmeokolewa, hamkuanza mkiwa wasafi,
You did not start holy. You didn't start where you are now.
hamkuanzia pahali mlipo sasa.
When you look at yourself, you did not begin where you are now.
Ukijitazama ama kujiangalia, haukuanzia pahali ulipo sasa.
It has taken a transformation.
Imechukua mabadiliko,
It has taken the hand of God.
imemgharimu mkono wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
If it were not for God, I would be looking like this every day.
Kama haigelikuwa ni Mungu, ningekuwa nakaa hivi kila siku.
Worse still, Worse still,
Na hata baya zaidi,
I would be having patched clothes.
ningekuwa na viguo zikuwa na vitabara.
I would be having tattered clothes.
Ningekuwa na viguo ambavyo vimeraruka.
Amen.
Amina.
Old clothes.
Maguo ambayo ni mazee mazee.
Like my coat here.
Kama koti lake hapa.
I was given by a pastor who loved me in the year 2001
Alipewa na mchungaji fulani ambaye alimpenda mwaka wa 2001 kule Norway.
in Norway. This coat.
Hili koti.
2001.
Mwaka wa 2001.
And that man was so anointed.
Na huyo mtu alikuwa amepakwa sana.
He is now gone to be with the Lord.
Sasa ameenda kuwa na Bwana.
And the day of graduation, he brought me a coat.
Na siku ya kufuzu, akaniletea koti.
His own coat.
Koti lake mwenyewe.
And he told me, remember me with this.
Na akaniambia, huo unanikumbuka kwa hili.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
And today that reminds me, there is a time I used to wear clothes
Na siku ya leo inanikumbusha, kuna wakati nilikuwa navalia mavazi ambazo ni za kupewa.
which are given. By the way, Baba ya Karemi bought a suit.
Alinunua suti, baba ya Karemi alinunua suti.
Baba yake.
Baba yake.
And we used to share a house, grass thatched house.
Na walikuwa wanakaa kwa nyumba ya nyasi pamoja.
And that coat of his,
Na hiyo koti lake,
I used to borrow it from him when I want to teach people.
nilikuwa namuomba wakati nataka kutishia watu.
And I would go out
Na ningeenda huko nje.
with it was a maroon coat.
Ilikuwa ya maroon.
We used to share it with him.
Walikuwa wanashiriki pamoja na yeye.
My friend, we have come from far.
Tumetoka mbali.
Amen.
Amen.
Tell your neighbor you are not always like this.
You are not always like this.
It has taken the hand of God.
Inamgharimu mkono wa Mungu.
That is what we are remembering today.
Na hicho ndicho tunajikumbusha siku ya leo.
You did not start where you are.
Haukuanzisha pahali ulipo sasa.
Amen.
Amina.
There is a lot of pride in our lives.
Kuna kiburi katika maisha yetu.
Sometimes we think that you are born big.
Wakati mwingine unafikiria umekuwa mkubwa. Ulizaliwa kuwa mkubwa.
There is a time when you are very vulnerable.
Kuna wakati ambao ulikuwa mtu ambaye ni haujiwezi.
Very needy.
Una mahitaji mengi.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
But God.
Lakini Mungu.
Somebody say, but God.
Mungu.
Somebody say, but God.
But God.
There is a time Austin and a fragile heart.
Kuna wakati Austin alikuanga na mkono ambao ni
Fragile.
Ni fragile, yani mwepesi mwepesi.
By the way, what had happened to that heart? It was just fragile.
Ulikuwa tu mwepesi, mwepesi tu hivi.
So if you went to greet him,
Ukitaka kumsalimia,
the mother would tell you, don't, don't, don't do it.
nilikuwa nasema usimfinye sana.
There is a time I visited Jerry. When Jerry was born, you know I like overturning babies, and I overturned her. And
Akampindua, akampindua.
praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. But now look at her.
Sasa mtazame.
Look at Austin.
Angalia Austin.
Now he doesn't have a fragile hand anymore.
Sasa hana mkono huo mwepesi mwepesi.
Amen.
Amina.
If you joke with him, he can give you the fivefold.
Ukicheza naye atakupatia hiyo.
Fivefold ministry.
Fivefold. Kigumi, kigumi.
There is a time you are rejected.
Kuna wakati ulikuwa umekataliwa.
There is a time you are broken.
Kuna wakati ulikuwa umevunjika.
There is a time you are left out.
Kuna wakati ulikuwa umewachiliwa.
There is a time you are spiritually dead.
Kuna wakati ulikuwa kwa kiroho umekufa.
But remember what God has done for you.
Lakini kumbuka kenye Mungu amekutendea.
Many times in our life, we look at what we have not been given.
Wakati mwingi katika maisha yetu tunaangalia kenye hatujapewa.
We don't look at what God has given us.
Hatuangalii kenye Mungu ametupatia.
Even to know, even a sound mind, to make right judgment.
Hata kujua, hata mawazo timamu ya kufanya uamuzi ulio bora.
It takes the hand of God.
Inaugharimu mkono wa Mungu.
And today, let us praise the Lord.
Na siku ya leo wacheni tumsifu Bwana.
I say, let us praise the Lord as we remember what the Lord has done for us.
Nasema tumsifu Bwana tunapokumbuka yale Bwana ametutendea.
Amen.
Amen.
The Bible says, no eye pitied you.
Biblia inasema hakuna jicho ambalo lilikuonea huruma.
No eye pitied you.
Hakuna jicho lilikuonea huruma.
Nobody cared about you.
Hakuna mtu alikushughulika na wewe.
I want to tell you, do not let your current condition
Nataka nikwambie, usiwache hali yako ya sasa ikufanye ukasahau hali yako ya kale.
make you forget your former situation. I said, don't allow your current situation.
Nasema hali yako ya sasa usiachilie.
Amen.
Amen.
When you see yourself strong, there is a time you are sick.
Wakati unajiona uko hodari, kuna wakati ulikuwa mgonjwa.
When you see yourself a matured man, there is a time you are a toddler.
Wakati unajiona umekomaa, kuna wakati ulikuwa kitoto,
When you see yourself having,
lakini kenye unaona uko nacho,
there is a time you did not have.
kuna wakati haukuwa na hicho, na chote ambacho uko nacho ni Mungu amekupatia.
And all what you have, it is God who has given you. Remember your origin.
Kumbuka asili yako.
And some of you have forgotten where they have come from.
Na wengine wamesahau pahali wametoka.
In this day of old school,
Katika hii siku ya nyakati za kale,
I was told to come and remind you.
nikaambiwa nikuje niwakumbushe.
Amen. If you can remember what God has done for you, your prayer life will change.
Kama tu naweza kumbuka chenye Bwana amekutendea, maisha yako ya maombi itabadilika.
Your life will change.
Maisha yako yatabadilika.
Your commitment to God will change.
Kujitolea kwako kwa Mungu kutabadilika.
Some of you are loosely attached to God.
Wengine wenu wanakosa hata kushikana na Mungu.
I said some of you are loosely attached to God.
Wengine wenu wamejishikilia kwa Mungu kwa ulegevu.
You are struggling to stand.
Unang'ang'ana kusimama.
And some of you don't care at all.
Na wengine wenu hata hamjali kwa njia yoyote.
There is a God.
Kunaye Mungu.
I said there is a God.
Nasema kunaye Mungu.
I said there is a God.
Nasema kuna Mungu.
Hey, how do you like my shoes?
Je, na viatu vyake?
Huh? Inaweza. Na hii ni kujaribu. There is a time I did not have.
Hata kuna wakati hakuwa na hizo.
Even sandals, even slippers.
Hata patapata hakuwa nazo.
I was walking like an animal.
Alikuwa anatembea kama mfugo.
And my plantar,
Na
kitende, it was so tough.
Ilikuwa ngumu.
Are we together?
Tuko pamoja.
Even a thorn could not penetrate it.
Hata mwiba haungeweza kuchoma.
Amen.
Amina.
And it had cracks.
Na ilikuwa na miatuka.
You.
Wewe.
Tell your neighbor, you.
Mwambie jirani wewe.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Number two, remember when God found you.
Ya pili, kumbuka wakati Mungu alikupata.
Look at verse 6.
Angalia mstari wa 6.
And when I passed by you and saw you struggling in your own blood,
Na wakati nilipopita karibu nawe, nikakuona ukigaagaa katika damu yako.
God found you struggling.
Mungu alikupata uking'ang'ana.
Tell your neighbor, I struggled with life.
You struggled with life.
And when I passed by you,
Na wakati nilipitia kando yako, Biblia inaendelea kusema, nikasema ishi.
the Bible continued to say, I say to you, live. That was the turning point.
Hapo ndipo pahali ulibadilikia.
Listen to me, people of God.
Nisikizeni watu wa Mungu.
And here you got to be grateful.
Na hapa lazima uwe mwa shukrani.
It is not you found God.
Ni sio sio wewe ambaye ulimpata Mungu.
It is not you found God. It is God who found you.
Ni Mungu alikupata.
I said it is God who found you.
Nasema ni Mungu alikupata.
Kama nifurahia ujumbe hii. It is God who found you.
Ni Mungu alikupata.
Nasema sherehekea ujumbe hii. Unajua watu watakaye kukumbushwa. Mimi nitawakumbusha.
I'll remind you.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Mimi nitawakumbusha.
I'll remind you.
Niliambiwa nije niwakumbushe. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Tusikia watu wengine wanasema tukadirikanie. Naye Mungu anasemanga remember.
Mungu anasema kumbuka.
Because when you don't remember, you become entitled.
Kwa sababu wakati hautakumbuka, wewe unasikia ya kwamba uko entitled, ni haki yako.
My friend, stop being entitled.
Rafiki, wacha kukuwa na hizo haki.
It is by the grace of God.
Ni kwa neema yake Mungu.
I said it is by the grace of God.
Nasema ni kwa neema ya Mungu.
Amen.
Amina.
Ukijiona uko na kasuti kazuri, uko na chakula mzuri, tutoto tuzuri, kabibi kazuri, maisha mzuri, praise the name of the Lord.
Gathuti kega, tuirio twega, ciana njega, kanyũmba, tumaisha twega. Bwana asifiwe.
Kila kitu mzuri, hata huoni kama utakufa.
Tundu tuothe twega. Twega. Ona ndũrona ta ũngĩkua.
Hii ndio tongekua. Bwana asifiwe. Can die.
Unaweza kufa.
I say can die. I say can die. Nasema can die.
Kaweza kufa.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Give God the glory.
Patia Bwana utukufu wote.
I say give God the glory.
Nasema patia Bwana utukufu.
It is him that found you.
Kwamba ni yeye alikupata.
Remember when God found you?
Kumbuka wakati alikupata.
When you were in sin, he said leave.
Wakati ulikuwa kwa dhambi, akasema ishi.
When you are hopeless, he said leave.
Wakati haukuwa na tumaini, akasema ishi.
When you are down, he said leave.
Wakati ulikuwa chini, akasema ishi.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are the work of God.
Sisi ni kazi ya Mungu.
We are the work of God.
Sisi ni kazi ya Mungu.
I think we are the works of God.
Nasema sisi ni matendo ya Mungu.
When you look at yourself, tell your neighbor, neighbor, this is what God can do.
Wakati unajiangalia, neighbor, this is what God can do.
Amen.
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 Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
In the book of Deuteronomy 82,
Katika Kumbukumbu la Torati 8:2,
the Bible says, remember how the Lord led you.
Biblia inasema kumbukeni jinsi Mungu aliwaongoza.
If God did not pass where you are today, where you were,
Kama Mungu hangelipitia pahali ulikuwa, je, siku ya leo ungekuwa wapi?
where would you be today? Wengine wenu mlikuwa walevi.
Angĩ anyu mwarĩ arĩu,
Wangapi walevi? Mlikuwa walevi.
Alevi wa kitabu.
Wengine wenu mlikuwa wezi.
Angĩ mwarĩ aici,
Uliiba shule.
nĩwaiyire wĩ cukuru,
Uliiba shati, ukaiba nguo, ukaiba fulana, ukaiba socks.
hata raba.
Are we together?
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Are we together? Na wengine wenu mlikuwa washerati.
Bas.
Na kuna watu hapo walikuwa wavuta bangi. Ile bangi umevuta ni mingi na ukula miraa kama mbuzi.
Bangi ĩrĩa ũnyuĩte na mĩraa ni mingi.
Amen.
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 Na rĩu ũikaraga ta waciarirwo wĩ mũhonoku.
Na sasa unaishi ni kana kwamba ulizaliwa ukiwa umeokoka.
You cannot give God glory.
Hauwezi patia Mungu utukufu.
You are not available for God
Na haupatikani kwake Mungu.
because you got entitled.
Kwa sababu ni haki yako.
Stop being entitled to the things of God.
Wacha kukuwa na hiyo haki kwa mambo ya Mungu.
It is by the grace of God that we are what we are.
Ni kwa neema yake Mungu ya kwamba tuko jinsi tulivyo.
I said it by the grace of God that we are where we are.
Nasema ni kwa neema ya Mungu tuko pahali tumefika.
Amen.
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 Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 3, remember what God did for you.
Ya tatu, kumbuka yale Mungu alikutendea.
Verses 9 and 13.
Mstari wa 9 na 13.
Remember what God did for you.
Kumbuka kenye Mungu alikutendea.
Then I washed you in water.
Kisha nikakuosha kwa maji.
Yes, I thoroughly washed off your blood.
Naam, nilikuosha kabisa damu yako.
And I anointed you with oil.
Na nikakupaka mafuta.
I clothed you in embroidered clothes.
Nikakuvika nguo za taraza. Bas.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na unajua kuna watu hapa hutukana wazazi wao.
Kũrĩ andũ gũkũ marumaga aciari ao.
Kuna watu hapa, you don't honor your parents.
Hauna heshima kwa wazazi wako.
Unajua ile kazi wazazi wako walikufanyia. You know, my daughter worked in Australia.
Binti yake alifanya kazi kule Australia.
And she worked in old people's homes
Na alifanya kazi kwa watu wazee ili akaweze kuishi mahali kule.
to make a living there. And she would work 2-3 homes.
Na akifanya kazi katika miji miwili ama mitatu.
Working in old people's homes.
Kufanya kazi kwa watu wazee.
Catherine has ever worked there.
Catherine amewahi fanya kazi kule.
Kuhustle.
Kuhustle.
Kutoka tu hapa Kenya ameenda America tafuta kadora.
Toboa siri.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
And Mama Anna has visited those homes.
Na Mama Anna amewahi enda kutembea kwa hizo manyumba.
Akakuta shosho mmoja amejiendea. Amejiendea kutoka usiku mpaka asubuhi.
Bas.
Imemfika hapa. Pahali amelala. Imemfika wapi?
Hapo.
Yaani kuoshwa ni hosepipe. Hello.
Hello.
So we were discussing with my daughter, she was remembering that.
Alikuwa wanaongea na binti yake na alikuwa anakumbuka haya mambo.
And she asked me, Dad,
Akaniuliza, Daddy,
have you ever cleaned Those things?
Ushai osha huo uchafu?
And I said, yes.
Nikasema ndio.
She asked me where.
Akaniuliza wapi?
And I said, you.
Nikamwambia wewe.
And I said, what? You.
Nikamwambia wewe.
That story was.
Na hiyo hadithi ikaishia hapo.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Where?
Wewe. We.
Do you know there is somebody who did that on you? For you?
Unajua kuna mtu alikufanyia hiyo kazi.
There is a time you could not go.
Kuna wakati haungejipeleka pale
And somebody went for you.
na mtu akaenda kwa niaba yako.
And God said, you are on your blood.
Na Mungu akasema, ulikuwa kwa damu yako, nikakuosha, nikakuita, nikakutakasa.
I cleaned you. I called you. I cleansed you. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
This God, he needs our respect.
Huyu Mungu anahitaji heshima yetu.
This God, he deserves our service.
Huyu Mungu anahitaji, huyu Mungu anahitaji pesa zetu.
This God deserves our money. This God deserves our everything.
Bwana asifiwe. Huyu Mungu wetu anahitaji kila kitu chetu.
When you don't give your tithe, you don't give your offering, you don't give when other people are giving, and you are expecting God to bless you.
Wakati hautoi zaka yako na hata hautoi sadaka, hautoi chochote wakati watu wanatoa, na tunatarajia Mungu atubariki.
I know the reason is because you feel entitled.
Najua kwa sababu gani? Ni kwa sababu unahisi ni haki yako.
Sitatoa na Mungu atanibariki tu.
Niĩ ndigũkũruta na Ngai ekũndathima tu.
Kitu gani?
Kwani nĩkĩ?
Turn to your neighbor, tell your neighbor, stop being entitled.
Stop being entitled.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Remember what God did for you.
Kumbuka kenye Mungu alikufanyia.
He says, I washed you.
Anasema nilikuosha, nikakuvika na nikakuweka manukato, mapambo.
I clothed you. I adorned you. You did not clean yourself up.
Awe haukujiosha.
Everything you are today, it is because of God.
Chochote ulicho siku ya leo ni kwa sababu yake Mungu.
Psalms 124 verses 1.
Zaburi 124 moja.
If the Lord had not been on our side,
Kama ingelikuwa Bwana hakuwa upande wetu.
praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Turn to your neighbor, tell your neighbor, neighbor, you are not self-made.
Neighbor, you are not self-made.
You are God-made.
You are God-made.
You are not self-made.
Wewe haukujiunda mwenyewe.
You are God-made.
Wewe umeumbwa na Mungu.
It is God who made you.
Ni Mungu aliyekuumba.
Amen.
Amina.
Otherwise, you would be looking like a flower.
La sivyo ungekuwa unakaa maua.
Christmas tree.
Moto wa Christmas.
Number 4, don't forget and become proud.
Ya nne, Usisahau na ukuwe na kiburi.
Don't become proud.
Usifanyike mwenye majivuno ama kiburi.
People become proud is because they are forgotten.
Watu ambao wanajivuna ni kwa sababu wamesahau.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Deuteronomy 8 verses 14.
Kumbukumbu la Torati 8:16.
Deuteronomy 8 verses 14.
8:14.
Can you read all of us? 1, 2, read.
Tusome zote.
And you forget the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, from the house of bondage. He says, don't let your heart be lifted up.
Usiachilie moyo wako ukajivune.
Don't let pride overtake you.
Usiwache kiburi kikakushike.
And because you have a job, and because you have a husband, and because you have a wife, and because you come from a better family than mine.
Kwa sababu unayo kazi, kwa sababu unaye bwana, kwa sababu una mke, kwa sababu umetoka kwa jamii mzuri kuliko yako.
Listen to me.
Nisikize, usisahau ni Mungu amekufanya.
Don't forget, it is God who has made you. Amen.
Amen.
When you see yourself walking on 2 feet,
Wakati unajipata unatembelea kwa miguu miwili,
except chicken, kuku tu na sisi ndio tunatembeanga na miguu miwili.
isipokuwa kuku na sisi ndio tunatembeaga na maguru meri.
Amen.
Amina.
Kuku na nani ndio tu tuko privileged.
Kuku nawe ndio sisi tumetunukiwa hicho kibali.
Zile zingine zote zilipewa kazi ya kutembea na nini?
Maguru mana.
Mana. Bwana asifiwe.
Amen.
It takes the hand of God for you to walk on 2 feet.
Inamgharimu mkono wa Mungu ya kwako kutembelea kwa miguu miwili.
It takes the hand of God.
Inamgharimu mkono wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ask your neighbor, do you know where your center of gravity is? In your body?
Do you know where Kwa mwili wako?
Do you know where your center of gravity is in your body?
Unajua iko wapi?
We are full of pride.
Tumejawa na kiburi.
Yet we don't know about ourselves.
Lakini hatujui kujihusu wenyewe.
God reasoned with Job.
Mungu akaulizana na Ayubu.
And he was reasoning with Job, trying to show Job, vile unaona umekosewa sana.
Wakati alikuwa anajibizana na Ayubu, akijaribu kumuonyesha Ayubu, ũrĩa ũrona tu ũhĩtĩirio mũno.
Where were you when I created the oceans?
Ulikuwa wapi wakati niliumba bahari?
Where were you when I did this or that?
Ulikuwa wapi wakati nilifanya hii na ile ingine?
My friend, let us obey God.
Rafiki, wachani tumtii Mungu.
Let us walk in the fear of the Lord.
Tutembee katika kumcha Bwana na tukumbuke ni Mungu.
And remember, it is God. Tell your neighbor, it is God.
It is God.
Mimi naonaga keyboard ikileta shida kidogo, drums ileta shida, hizi vitu umekaa hivi.
Uikaire.
Ati rĩu ndũngĩina.
Sasa huwezi imba,
Ndũngĩhũra hĩ.
hata huwezi piga makofi.
Kuna wakati we had nothing like this.
Kulikuwa wakati hatukuwa na chochote ya hizi.
We were just singing with our own.
Tulikuwa tunaimba tu na vitu vyetu.
Hey, Mungu yo mwema.
Mungu yo mwema, haleluya.
Mungu yo mwema. Hata tulikuwa tunamuita Mungu.
Yo mwema.
Hatungesema Mungu, Mungu.
Mungu ni Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hizi ni za nini zimeletwa hapa? Oh, thank you.
Asante.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Don't forget.
Msisahau.
Don't forget.
Msisahau.
Don't forget the prayers you used to pray, the tears you used to cry,
Msisahau maombi ambayo ulikuwa unaomba, machozi ulikuwa unalia, kenye Mungu amekutendea, njaa uliyokuwa nayo.
what God has done for you, the hunger you used to have. Don't forget.
Usisahau.
Don't let your blessing make you forget your brokenness.
Usiwache baraka zako zikufanye ukasahau pahali ulikuwa umevunjika.
Number 5, remember and return.
Ya tano, kumbuka na urejee.
When you remember, return.
Wakati umekumbuka, rejea.
God does not remind you to shame you.
Mungu hakukumbushi ili akuaibishe.
He reminds you to restore you.
Anakukumbusha ili akurejeshe.
Joel chapter 2 verses 13.
Yoeli 2:13.
He reminds his people to return.
Anakumbusha watu wake warejelee.
Return to the Lord.
Mrejeeni Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So go back to prayer.
Kwa hivyo rejea maombi.
When you don't pray, you are saying that by own power I can make it.
Wakati hauombi unasema kwa nguvu zangu mwenyewe nitaweza.
Go back to the hunger of the Lord.
Rudia tena katika haja ya Mungu.
Go back to God.
Rejea kwa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Don't stay like you have everything.
Usikae ni kana kwamba uko na kila kitu.
That what you are looking for in life,
Kenye tu ati unatafuta kwa maisha umekipata.
you have gotten. Kuna watu wakiolewa tu, kuolewa tu. Ambia mwenzako kuolewa tu.
Kuhika tu. Kuhika tu.
Basi.
Ni uguo.
Hata ushirika hutamuona tena. Kuna mtu akipata ka job, kakazi tu.
Kawira tu.
Ambia mwenzako kazi. Na ni kuajiriwa, umeajiriwa na mtu.
Kazi.
Ama na shirika fulani. Kiburi.
Amwiteo.
Amen. Na ni kuajiriwa, umefanya nini?
Umeajiriwa.
Hata si yako. Hata ushirika wa Thursday. Churches are closing weekday meetings.
Makanisa yanafunga mikutano ya wakati wa juma ikiendelea.
Amen.
Amina.
Ati kwa sababu unaenda biashara zako.
Nathi mabiashara maku.
Huwezi kuwa na schedule in life that you put God somewhere in your business.
Hawezi kuwa na mpangilio ambapo unaweka Mungu pahali katika biashara zako.
Zima akiwa na mafundi wake awaambia kwamba on Thursday at 5 ninyi mtaachwa mkifanya kazi, mumalizie. Mimi naendaga ushirika prevailing word, nitakuwa kwa ushirika.
Bas.
Thursday sipatikanangi at 5:30.
Bas. Saa 11:30.
Sipatikanangi, na kuanga kanisani.
Ndingĩoneka. Koragwo kanitha-inĩ.
Sasa ninyi mnakuwa washirika wa Jumapili lini? Lini mmekuwa washirika wa Jumapili peke yake? Ni watu gani wameokoka Jumapili peke yake na siku zile zingine hawajaokoka? Hawana shughuli na Mungu. Unajua hiyo mkono wako hiyo ikipooza, tutakufanyia harambee ya ukulisha wewe. Wacha maringo kwa sababu ati uko na taaluma. Wacha maringo kwa sababu uko na pesa. Sisi wakati tuliajiriwa, mishahara ilikuwa ya kutuwezesha kupata nauli kwenda kuhubiri Injili.
Wewe hata hatukwambii ukahubiri injili, tunakuambia kuja kwa ushirika uwekezwe ili uweze kufanyia Mungu kazi, uweze kusimama. Lakini angalia wewe umejaa maringo. You don't remember where God has taken you from.
Haukumbuki pahali Mungu amekutoa.
Amen.
Amina.
You don't remember where God has taken you from.
Haukumbuki pahali ambapo Mungu amekutoa.
Unakuwa kama kuku ambayo inapewa chakula nyumbani, lakini wakati wa kutaga inaenda kutagia huko msituni. Hakuna faida. Hakuna faida. What use does God has on you?
Je, Mungu ako na hitaji gani na wewe?
Can God use you?
Je, Mungu anaweza kukutumia?
You cannot avail yourself on a weekday meeting.
Hauwezi kupatikana katika mikutano ya wiki.
Churches are closing weekday meetings
Makanisa yanafunga mikutano ya wiki
because believers are not coming.
kwa sababu waumini hawakuji.
They are blessed.
Wamebarikiwa.
Yet when you look at them, they are struggling.
Lakini ukiwaangalia unaona bado wanang'ang'ana.
And struggling and struggling.
Na kung'ang'ana na kung'ang'ana.
People of God, here I am.
Watu wa Mungu, niko hapa
And I'm telling you, this is the way of the Lord.
na ninawaambieni, hii ndio njia ya Mungu.
This is what God wants with you.
Hiki ndicho Mungu anataka nanyi.
Remember the Lord your God.
Kumbukeni Bwana Mungu wenu.
The Bible says a soldier.
Biblia inasema kwamba askari.
But I'm telling you a big point.
Lakini nawaambieni pointi kubwa.
You cannot run away from this.
Hauwezi kupotoroka hii.
Because this will help this church.
Kwa sababu hii itasaidia hii kanisa na itasaidia watu wa Mungu.
It will help the people of God. What is the message today?
Je, ujumbe ni nini leo?
Remember.
Kumbuka.
Remember what God has for you.
Kumbuka kenye Mungu amekufanya.
God was telling the children of Israel, I blessed you.
Mungu alikuwa anaambia wana Israeli, niliwabarikini, niliwafanya, niliwaokoa, nikawabariki, nikawalisha, nikawavika, nilifanya yote ningeweza kwenu, lakini mmenitoroka.
I washed you. I saved you. I blessed you. I fed you. I clothed you. I did all what I could for you. But you have gone away from me. You have played adultery.
Nyinyi mnafanya ukahaba.
Hiyo ukahaba the Bible is talking about is not the sexual adultery.
Hiyo sio ukahaba wa hali ya ngono, ni kuondoka kwa roho.
It is the shifting of the heart. The shifting of your heart.
Moyo wako umeuondoa.
In this church, even if we say we wake up at 5 to pray,
Kwa hili kanisa, hata tukisema tuamke saa 11 kuomba, naona watu 30, naona watu 20.
I see 30 people. I see 20 people. Where are the others?
Je, wengine wako wapi?
They are asleep.
Wamelala.
There are people here.
Kuna watu hapa.
If I write you a WhatsApp,
Nikiwakuandikia ujumbe wa WhatsApp, nikupatie ujumbe kwa WhatsApp,
if I WhatsApp you, you will WhatsApp me very fast.
utanirudishia kwa haraka sana.
Meaning you are bundles.
Kusema ya kwamba uko na bundles.
But to enter a prayer meeting,
Lakini kuingia kwa mkutano wa maombi, tuombe.
we pray. Even intercessors,
Hata wale waombezi
they cannot enter kwa mitandao prayer meeting
hawawezi kuingia kwa hiyo mikutano ya maombi ya mitandao.
because they are forgotten.
Wamesahau.
You have forgotten what God has called you to do.
Mumesahau chenye Mungu amekuitia kufanya.
Are we together?
Kwa pamoja.
In the morning at 5,
Saa 11 asubuhi
you can't get this one, you can't get that one.
huwezi pata yule, huwezi pata ule mwingine.
And I wonder,
Na mimi hushangaa
and if I write you an SMS, WhatsApp,
nikikuandikia ujumbe kwa WhatsApp, wewe uko kwa mtandao.
you are online. Meaning that sio bado, shida sio bado, shida ni entitlement. What do I need God for?
Je, nahitaji Mungu wa nini?
What can he do for me?
Sasa atanifanyia nini?
We have a beautiful church.
Tunayo kanisa rebo.
I have a husband.
Ninaye Bwana na mtumia.
I have a wife. I can give birth.
Naweza zaa.
I have a job.
Niko na kazi.
I have parents.
Nina aciari.
I have this or that.
Niko na hii na ile ingine.
That God,
Huyo Mungu
He will bless me whether he likes it or not.
atanibariki apende asipende.
Or if he wants, if he doesn't, I have what I want.
Akitaka nibariki, na kama hataki mimi niko na kenye nataka.
Ũgũteng'ũrwo make.
Utateng'urwo umake.
Ũgũteng'ũrwo nĩ Ngai. We!
Utateng'urwo na Mungu.
Ngai egũgũteng'ũra.
Mungu atakuteng'ura.
No, interpret ili wale wengine wajue. Ngai egũteng'ũra ũmake.
Sasa Mungu atakutoa kwa moto kama sufuria
Mwambie tena. Kama sufuria ikiwa kwa moto itolewe ifanywe nini?
iwekwe chini.
Iwekwe chini. Remember.
Kumbuka, tusimame.
Let's stand up. Tell your neighbor, remember.
Remember.
Tell your neighbor, remember.
Remember.
Must you wait until when something happens in your life?
Lazima ungoje mpaka kitu kitendeke kwa maisha yako.
And then that is when you go to God, crying to Him, asking for prayers.
Na hapo sasa ndipo unakimbia kwa Mungu, ukimulilia, ukiomba maombi, ukimuitisha maombi.
No, I'm asking you.
Na kuuliza.
Nisaidie kuuliza mwenzako na usimame sasa.
Na tusimame zote.
Tulikuwa tumesema tusimame tumalize ibada. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Ninakuuliza, must you force God to force you?
I'm asking you. Lazima ulazimishe Mungu akulazimishe.
Yaani Mungu akuadmit hospitali wewe ikiwa nje, eh? Uone kifo ndio ile. Sasa useme niombeeni, nimesurrender, I surrender, oh God, if you remove me from here, oh God, I will serve you, you will be my God.
Ukinitoa hapa Bwana, nitakutumikia, utakuwa Mungu wangu.
Oh my God.
Mungu wangu.
Because that time you cannot even breathe.
Kwa sababu wakati hata huwezi pumua, umewekwa kioxygen.
Umewekewa kioxygen. Is that what you want?
Je, hiyo ndio unataka?
Amen.
Amen.
Nini kuria andũ no nginya Ngai amoine kũgũrũ.
Unajua kuna watu lazima Mungu awavunje mguu.
Yani ukiwa na kiplasta,
Ukiwa na hicho kiplasta,
that is when you remember, oh God,
hapo ndipo unakumbuka, ewe Mungu,
nilikuwa na mguu.
I had a leg when I
Wakati nilikuwa na mguu, hata kanisa sikuwa naenda sana. Mungu niponye huyu mguu.
ndiathia muno. God heal my leg.
Niende, nitakuja mpaka kesha. Oh God, ukiniponya hata kesha, mimi kuota kesha.
I will come even for a kesha.
Oh God.
Full kesha. Mungu.
Is that what you want?
Je, hiyo ndio unataka?
Should we force God to force submission on us?
Je, tunaweza kulazimisha Mungu atufanye tukalazimike kujitisha kwake?
I have a prayer for you.
Nina ombi kwenu.
How many people love my prayer, which I have for you?
Wangapi wanapenda ambayo niko nayo?
How many people will love my prayer, which I have for you?
Wangapi watapenda hiyo maombi niko nayo kwenu?
Utaipenda?
Utaipenda?
Wacha nikwambie hiyo maombi ujue kama ningeomba ukose pesa ya kulipa nyumba, ufungiwe nyumba. Ufungiwe nini? Ukifungiwa nyumba alternative ile mzuri inakuanga kuja hapa kanisani. Unakuja unalala wapi? Hapa kuna security. Kuna masoja, kuna security mzuri hapa. Hakuna mtu atakugusa na hutalipa kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu utaamuka mapema uoge. Maji iko pale kwa tank. Ufanye nini? Uoge kabla watu hawajaamka, maana hatuna bathrooms. Lazima uoge nje ukiwa na giza, when nobody can see you.
You.
Bwana asifiwe. Na tukiukuta hapa tutakupea chai.
Amen.
Is that what you want?
Je, hiyo ndio unataka?
Nawe usiku mzima umelala hapa ukiomba. Umelala hapa ukifanya nini?
Ukiomba.
Can that one be my prayer for you?
Je, hiyo ikuwe ombi lako kwako?
Because it's a good prayer.
Kwa sababu ni ombi nzuri.
Whatever can make you pray,
Chochote ambacho kinaweza kukufanya ukaombe, nitaomba Mungu.
I will pray God akuletee ili uombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuja mkutano ya maombi. Amen.
Amen.
Mimi sikuombei mambo mabaya. Shadi sikuombei mambo mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukikuja hapa kwa mkutano ya maombi, uniambie Bishop, mashini yangu imeharibika. Sina kitu ya kufanya kazi nayo, nikaona sasa kwa sababu hakuna kitu nafanya, wacha nikuje mkutano ya nini?
Na maombi.
Ya maombi. Nitasema iharibikange siku ya Thursday. Nitasema iharibikange siku ya lini?
Ya Thursday.
Ya Thursdays. Lakini siku hizo zingine ifanye kazi kama stima.
Bas.
Must you? Now I'm asking, must you?
Lazima. Nauliza, ni lazima?
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Remember.
Kumbuka.
I say remember.
Nasema kumbuka.
Remember the Lord your God.
Kumbuka Bwana Mungu wako.
I say remember the Lord your God.
Nasema kumbuka Bwana Mungu wako.
When he has given you food to eat.
Wakati amekupatia chakula cha kukula.
Ati tukisema to fast. Wangapi hapa wana fastingi? Hizo fast zetu za every month. Na tumekuwekea fast mzuri, fast comfortable ya kwamba usikule breakfast, usikule nini?
Lunch.
Lunch, lakini kula supper. Kula kiugali kikubwa supper. Ya ukupeleka the following day the whole day. Na tumekwambia mchana unaweza kunywa maji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Are you hearing me?
Je, mnanisikia?
Lakini some people cannot even fast.
Watu wengine hata hawawezi kufunga.
So, what is my prayer for you?
Je, ombi langu ni lini kwako?
Ukose chakula.
Wage irio.
Ukose nini? Kanisa anasema ukatiwe chakula kwa mita for 3 days. Na upewe ya jioni. Ili usikufe. Bwana asifiwe. Ili usifanye nini? Na usikose kwenda kazi. A good prayer, isn't it? Muinue mkono niwaombee hiyo ombi. Na unajua nikiomba itatendeka. No, I will not pray. But I pray to God that you obey the word of God.
Sitawaombea, lakini nitaomba Mungu afanye mkatii neno la Mungu.
I pray that you return to God.
Murudi kwa Mungu.
I pray that this day that we have own old school, there is something that God is doing in our heart
Naomba ya kwamba siku ya leo ambao tunajikumbusha mambo ya kale, kuna kitu Mungu atafanya kwa maisha, kwa moyo wetu,
to remind us, to remind us where we have come.
kutukumbusha pahali tumetoka.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And to help us return to a life of brokenness, to our God who is the source of our life.
Na atusaidie tukarejee kwa maisha ya kuvunjika kwa Mungu wetu ambaye ndiye chanzo cha maisha yetu.
Father, I pray for these people.
Baba, nawaombea hawa watu.
Lord, I bring them to you.
Bwana, nawaleta kwako
That, Lord, they are going to be God conscious.
ya kwamba watakuwa wakufahamu,
They will be God conscious people.
watakuwa na ufahamu wa Mungu,
They will not be a people that have forgotten their God, who is the source of our life.
hawatakuwa watu ambao wamesahau Mungu wao ambaye ndiye chanzo cha maisha yetu.
Father, may you help us to remember you, Jehovah God, when we wear our good shoes, when we wear our good suits, when we are wearing our clothes that are designed for this time.
Bwana tusaidie tukukumbuke Bwana wakati tunavalia viatu vyetu vizuri, wakati tuko na masuti yetu mzuri, wakati tumevalia mavazi yetu ambayo yamewekwa kwa wakati huu.
Father, may you help us to remember.
Bwana tusaidie tukumbuke,
Remember, there is a time when we did not have.
tukumbuke wakati hatukuwa nazo, na ya kwamba sasa Bwana tunazo.
And now, Lord, that we have, remind us that it is you who has given us.
Tukumbushe ya kwamba ni wewe umetupatia.
Lord, I pray for these people as they remember their commitment to you, especially for the meetings, activities of the church, their commitment to you, personal commitment, personal prayer, brokenness, giving to you, sharing with the ones who do not have.
Bwana, naombea watu wanapokumbuka kujitolea kwako kwao, hasa kwa mikutano na hata mambo ya kanisa, kujitolea kwako, kujitolea kwa kibinafsi na maombi ya kibinafsi, na hata kuvunjika mbele zako, kupoteana kwako na kushiriki na wale hawana.
Father, it will be our duty.
Bwana, itakuwa ni kazi yetu.
May you remove entitlement out of our lives.
Toa hali ya haki kwa maisha yetu, toa hali ya kuwa na katika maisha yetu kwa jina la Yesu.
Remove entitlement out of our lives. In the name of Jesus, lift up your hands and tell us prayer, prayer.
Inua mikono na uombe, kwa sababu hata nikikuombea na haitoki kwa moyo wako, haitakusaidia.
Because even if I pray for you and it doesn't come from your heart, it will not help you. Let it come from your heart.
Wacha itoke kwa moyo wako.
Tell them, tell God, Father, may you help me.
Ambia Bwana, Bwana nisaidie, nisaidie nirudi, nirejee maisha ya kuvunjika, nisaidie nirejee kwa maisha ya kiteua, nisaidie nirejee kwa kujitolea kwako, nisamehe pahali nilifikiria na nikakuwa wa kufanyisha kazi hali ya haki kwa jina la Yesu.
Help me to return to the life of brokenness. Help me to return to a life of godliness. Help me to return to commitment to you. Forgive me where I thought and I exercised entitlement. In the name of Jesus, Father, I come to you.
Baba, naja kwako, lilia Mungu, nenea Mungu, ambia Bwana, Bwana nisaidie nikumbuke yale umenitendea.
Cry to God. Talk to God. Tell the Lord, Father, help me to remember what you have done for me. You have given me a husband.
Umenipatia bwana, umenipatia mke, umenipatia watoto, umenipatia maisha mazuri, umenipatia afya, maisha,
You have given me a wife. You have given me children. You have given me good life. You have given me good health, mental health, bodily health.
mwili, afya, na hata kupiga kwa moyo bila kukoma, hata kutiririka kwa damu bila kukoma.
My heart beats without stopping. My blood flows without stopping. Father, thank you.
Baba, asante Baba, nisaidie na mimi nirejeshe, nisaidie nirudishe kwako yale ambayo umenitendea kwa kujitolea, kwa kuwa mwaminifu, kwa uaminifu kwako, kwa jina la Yesu.
Father, help me to reciprocate. Help me to reciprocate what you have done for me with commitment, with loyalty, with loyalty to you in the name of Jesus. Is somebody praying?
Je, mtu anaomba?
Is somebody praying?
Je, kuna mtu anaomba?
Is somebody praying?
Je, mtu anaomba?
May you pray a prayer that changes you.
Omba ombi ambalo litakubadilisha.
May you pray a prayer that will transform you.
Omba ombi ambalo litakubadilisha.
Pray from your heart.
Omba kutoka kwa moyo wako.
Pray from your heart.
Omba kutoka kwa moyo wako.
Pray from your heart.
Omba kutoka kwa moyo wako.
Respond to this message.
Ajibu kwa huu ujumbe.
Respond to this message before God.
Ukajibu kwa huu ujumbe mbele za Mungu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Father, we thank you.
Baba twakushukuru.
Father, we bless you.
Baba twakubariki.
Father, we pray that you are going to do us good.
Baba twaomba ya kwamba utatutendea mema.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
I want you to lift up your hands and declare
Nataka uinue mikono yako na useme.
declare
Tangaza useme.
that I am not coming back empty. I am coming back with the results.
I am coming back with the result.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I will never forget where God brought me from.
I'll never forget where God brought me from.
And I believe He is about to do it again.
And I believe He's about to do it again.
I thank God for what He has done for me.
I thank God for what He has done for me.
I remember the pit.
I remember the peace.
I remember the nights.
I remember the night.
I remember the prayers that I prayed.
I remember the prayers that I prayed.
I remember the nights that I stayed away.
I remember the night that I stayed away.
And my God helped me.
And my God helped me.
I will never be ungrateful.
I'll never be ungrateful.
I will never be ungrateful.
I'll never be ungrateful.
I appreciate the transformation that God has done in my life.
I appreciate the transformation that God has done in my life.
And I thank Him.
And I thank Him.
And I swear before Him, I'll serve Him.
And I swear before Him, I'll serve Him.
I'll come to Him.
I'll come to Him.
I'll love Him.
I'll love Him.
I'll be committed to Him.
I'll be committed to Him.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Shout along, amen.